Katika kanisa ni sisi tukubali kuongozwa na Roho. Ni sisi tukubali kuongozwa na Roho. Ina maana ukikubali tu kuongozwa na Roho katika kanisa, na kuambia hilo kanisa litajaa nguvu ya Mungu, kwa sababu ndicho Mungu anachotaka, ya kwamba kubali. Na ukikubali usijue ya kwamba ni tambarare. Hakutakuwa na tambarare, kutakuwa na mambo ambayo utakuwa unapitia. Hayo mambo sio sababu ya kukutoa wewe katika kuongozwa na Roho. Bado muulize Roho Mtakatifu, niendeje hapa? Nifanyeje hapa? Yule ni rafiki yetu, sio dikteta. Yuko kututengeneza. Na katika matengenezo kuna gharama. Kubali kulipa hizo gharama katika hali yoyote ile. Kubali kulipa hizo gharama. Na ukilipa hizo gharama utakuwa unaujenga mwili wa Kristo. Itafikia nyakati Mungu atajivunia wewe. Kwa sababu gani? Umekubali kutembea katika mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kanisa la leo tumetoka kwenye makusudi ya Mungu na bado hatujajua na bado hatujatambua ya kwamba wengi wetu tumetoka kwenye kusudi la Mungu kwa sababu Roho Mtakatifu ni kama tumemnyamazisha au tumemweka pembeni tukifata mambo yetu. Lakini nikwambie, Roho Mtakatifu yupo, na pale utakapomhitaji akuongoze, atakuongoza, atakusaidia, atakuvusha. Bwana Yesu asifiwe. Kama tukiongozwa na Roho, tamaa za mwili hazitatajwa kwetu kamwe. Ikiwa tumekubali basi huyu Roho Mtakatifu awe kiongozi wetu, atuongoze. Nimekuambia pointi kubwa ya kwamba tukubali kuongozwa na Roho. Ikiwa basi tumeshakubali kuongozwa na Roho, tamaa za mwili hazitatajwa, zitakuwepo, lakini kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yako atakusaidia. Kwa hiyo hata yule mtu wa nje akitazama hataziona hizo tamaa za mwili. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu anakupa nguvu ya kuzishinda hizo tamaa za mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kama tukiongozwa na Roho tutazishinda tamaa za mwili, lakini pia kama tukiongozwa na Roho hatutakuwa chini ya sheria. Tukiangalia katika mstari wa 16 na 18 anasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe